Ni mechi muhimu kwetu wana Simba Sports wote. Kiuhalisia wana Simba, mechi hii kwetu ndio ilikuwa ni mechi ya tupate pointi 3. Baada hapa tunaelekea tarehe 8. Sawa. Maana mechi inafuata kwetu ni mechi simple sana. Na ndugu zetu wamewekeza kwa mechi hii na waliwekeza kwa mechi inayofuata dhidi ya ndugu zetu Singida. Kwa hiyo walijiandaa vya kutosha. Yule kocha sisi hatusumbui. Sawa. Lakini mechi hii wameiandaa, wamefanya kila njia zao zote, wamehakikisha wamemfanya kwamba huyu refa ambaye mimi namchukia duniani. Jamani wana Simba, tuseme ukweli, huyu refa huyu kwetu sisi hatufai.
Ndio, ni kweli.
Tumeadhuri, huyu refa huyu kwetu sisi hatufai.
Kweli.
Manake ikitokea kamati ya waamuzi wakamchagua tena uchezesha dabi inayofuata, wewe kama shabiki utasemaje?
Tunampiga.
Kama mashabiki, na mimi shabiki malaika wa Simba, refa huyu wakimchagua tena mechi ya tarehe 8, yeye ndo awe mchezeshaji wakilai. Mimi naenda jela.
Ndio mpango wao.
Mimi naenda jela, ni lazima nitampiga.
Tunaingia uwanjani.
Yaani uwanja huu kama serikali itaamua wana Simba wote mashabiki, sawa, wote watu kamate watupeleke jela. Tarehe 8 huyu refari akichezesha, sawa, tunaingia uwanjani sisi wote mashabiki wote wa Simba.
Kocha wa Azam Rachid Taoussi alisema kwamba yeye hawezi kufungwa mara mbili mfululizo na Simba, na ndicho ambacho kimetokea leo, mmesare na Azam.
Tausi atabaki kuwa Tausi, sawa. Kwanza Tausi ni jina la kike. Kwa hiyo kama nashangaa wewe ni kocha anaitwa Tausi, atabaki kuwa Tausi. Sawa. Leo asijisifie kwamba yeye ana mbio. Hapana. Kwamba leo amepambana sio peke yake, amepambana majirani zake. Niwape taarifa tu. Jana kuna kikundi kimetumwa kwenda wapi? Kwenda kule ni Mafia. Kuna kikundi kimetumwa kwenda wapi? Kwenda Mafia. Ni kwa ajili ya mchezo huu. Sawa. Kwa hiyo asijisifu sana, wameungama leo, wengi wameungama.
Akina nani hao?
Wameungama majirani zetu hawajui. Wameungama, na hii tuliyajua tu, tuliyajua.